Yes man, hii news kubwa kuliko toka pande za Bongo, na story ya kwanza inamhusisha Ice Boy. Jamaa anafananishwa na Tupac, utamwitaga Tupac wa Bongo. Insta ametembelea ile Uganda na ameachia Dear Mama cover, yeah, ambayo iliimbwa na Tupac original. Nakumbuka na niambie hii news ya East Africa TV kwamba bwana Irene Uwoya anaonekana sehemu tofauti tofauti anakula naye bata na nini, lakini katika hizo bata zote umeona yani hajawahi kulipiwa bill hata mara moja, na yeye huwa ndo analipa bill. Yani wanakunywa kina Ice Boy na washikaji wengine, lakini yeye ndo anaingia mfukoni analipa, na hajawahi kulalamika kwamba hana pesa hata siku moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejaliwa pesa kwa mujibu wa Ice Boy. But issue nyingine aloshare na E-News ni kwamba haingii kwenye mabeef na wasanii wenzake kwa sababu ana stick kwenye kile ambacho anakifanya yeye, yani hafuatilii jambo la mtu. Umeelewa eh? Ice Boy anapiga story na E-News.
Hiyo ni lifestyle ya mtu. Umenisoma, mimi naishi maisha nayoyamudu yani ya kila siku. Ndio maana unanikuta Sinza, utanikuta ni muda wa Mbezi, utanikuta Mbezi. Siku ya kunikuta club na pop, utanikuta club na niko juu ya mameza na pop, ujue ndio siku hiyo nimeamua. Siku ya kushinda njaa utanikuta nimeshinda njaa. Ni mimi yani sijai, afu pia mimi maisha yangu sijai kuyaweka sana kwenye mitandao. Kwenye mitandao waga naekaga muziki, fashion na muziki tu basi.
Maisha yako unaamua.
Nakoishi, sijui girlfriend naye au sina, sijui nini, hamna mtu ashaijuaga. Yeah.
Unajua hiyo pia imewapa watu wengi sana maswali kwamba mara nyingi unaonekana sehemu za bata ukiwa na mastaa wakubwa, lakini kama vile yani wewe unakuwa kama chawa wao yani.
Haiwezekani. Ningekuwa chawa basi bana, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua kuna watu ambao Mungu amewateua wao wafuatwe na watu. Sasa hiyo nyota mimi pia ninao. Mimi labda ndo nifuatwe na watu. Mimi kuwa chawa wa mtu ni kitu kigumu sana. Ni shida. Na ukiona niko na wasanii, ni wasanii wenzangu. Wao wanani count in the same level. Yani count ya wewe labda ni tofauti na wao wanavyoni count mimi. Kwa sababu mimi naishi nao kila siku. Kwa hiyo they count me as they know inside me. Yani wanajua kitu nilichonacho mimi it's big yani. Kwa hiyo they respect it na tunachukuliana sawa, tunaenda wote kwenye masehemu yanayoendeka, yasioendeka, kwenye vitu vyao wananishirikisha na mimi vyangu nawashirikisha. Ndio maana tunaona ofisini kwenye biashara yangu ilikuwa haijawahi chagua. Star wa Bongo Movie utamuona, star wa Bongo Flava utamuona, star wa Singeli utamuona, wale wachekeshaji ofisini walikuwa ndo kwao wote yani, yeah.
Kwa hiyo hofu ni kwamba wanajua ulichonacho ndani, kwa hiyo wana hofu kwamba wakimkazia Ice siku akipenya.
Yeah, no. Kupenya kwenye si ndio huku kazi tunazozifanya kila siku zinasogea, zinaenda kwenye jamii. Yeah, yani kazi kubwa zile ambazo zitaleta mishindo najua zipo tu. Mungu yupo na sisi yani. Yeah, Mungu yupo na wapambanaji, hajawahi kuacha.
Kwa sababu kitu anachojiuliza ni kwamba unamkuta Ice yuko yachi, yuko swimming labda na Uwoya hivi, labda sio na kina Amber. Sasa pale nani anakuwa amepay bill?
Sasa inategemea. Umeona kwa mfano mtu kama mimi nikitoka na Amber Lulu ni rafiki yangu ambaye tuna siku.
Na share.
So yani unajua kabisa leo Amba kapiga mshindo. Leo Amba atalipa bili. Na Amba naye anajua kabisa hey, Ice leo yani ni untouchable. Kwa hiyo yani leo hii Ice ndo atamaliza kila kitu. Kwa mimi na Amba. Labda kwa mimi na mtu kama Irene, mimi siwezi kulipa bili akiwepo Irene Uwoya kwa sababu she's a rich. Umenisoma. So leo tutoka na mjuaga mimi miaka yote ana hela. Yani huwezi nikinunua kitu labda nimenunua for love, labda kama nguo nimpe zawadi, au labda siku niamue nimnunulie labda kama ofisini nimpe juisi labda lita 5. Na yeye akija kununua lita 5 anunui kama labda tunauza labda 40,000, yeye anunui hivyo. Ananunua 200,000. Yeye yani ana support. Kwa hiyo yani ni issue fulani ambayo iko open, unajua kuna mtu Mungu amempa mirija ya hela, kuna wengine bado tuko tuna hustle tunatafuta hela. Kuna wapo matajiri hawana hata majina, wana hela nyingi tu hapo underdog huko. Yeah.
So life tunaloliona la Irene kwamba ana hela jamani.
Yeah, so mitandao hata normal mimi ndio unaonaga nikitoka naye kawaida.
Kuona sana.
Ndio hilo kwenye kulipa bili nakwambia, kwa Irene kulipa bili mara nyingi siwezi. Labda yani si iweje. Yani hata kusema hajawahi kusema ameishiwa hela. Yeah. Lakini kwa wengine urafiki wao mimi na wasanii wengine au labda wa Bongo Flava ni hivyo tu, wanajua leo Ice ana hela na mimi kesho najua mimi mwanangu fana na hela.
Una share.
Kwa hiyo leo atasimamia michongo fulani, lakini kama mwanaume lazima muda wote uwe na hela yani unaenda out, yeah, lazima uwe na gari yako na mafuta, uwe na company, uwe na hela fulani ya kulipa vibiri.
Kujikidhi.
Yani hiyo ni lazima.
Hapo kwenye ana hela unakuwaga kuna shemeji au unamuonaga Irene kama Irene? Maana watu wanasema yule naye bana.
Bana maswali yake sasa.
Kuna watu wanambeba.
Hao yake yani.
Sasa tunakuona naye sasa.
Sasa hayo mengine mimi sijai kaga nikafuata.
Hapo kwenye kulipa hizo bili, yani wewe unavyoona inatoka kwenye mfuko wa nani?
Si yani once ni Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe.
Hujawahi kuona Kibopa pembeni analipia?
Sijawahi. Sijawahi ona.
Na connection ya kwako na Irene imetokana na nini?
Hata sijui. Hata sijui, yani we just tuna link tu, imekuwa hivyo yani.
Na nani anamvutiaga nyavu mwenzie kwamba oya leo tunaenda?
Yani ni inatokeaga tu, ikitokea simu imeita, siku nyingine inaita yake, mama anaamua bwana kika wake huku, siku nyingine napiga mimi. Inatokea tu moods ya kila mtu aliko, yani kila mtu na malaika wake anaongozwa. Mimi naongozwa na malaika wangu, nikijisikia nimpigie hata sasa hivi. Nampigia na yeye, unaweza kukuta hata simu ikaita au isiite, yani ni hivyo ndo maisha yalivyo.
Kwa hiyo naweza nikasema Ice amejaliwa love na wasanii wenzie, ila kwenye upande wa beef tumweke pembeni.
Sasa beef nayo
Wapo eh?
yani haijatokea tu, hatujachanganyana. Unajua si ni binadamu.
Hujachanganyana wakati tunakuona mwanangu.
Hasa uzuri mimi na roho yangu yani binafsi sinaga kuingiliaga mambo ya watu, sina urafiki wa kuzidi maelezo. Yani ile mpaka yani uniletee mambo yako ya ajabu, alafu muziki wangu unajitegemea. Yani siku moja, yani mimi I'm doing my thing.
Hupingamani na mtu.
Yani kwenye game la Bongo Flava mimi ni mtu wangu, niko mimi kama nilivyo. Yani shida sana pia hata mtu kuniingilia mimi aingie kwenye 18 zangu, na mtu akiingia kwenye 18 zangu yani hawezi pona.
Kwa hiyo ni ngumu kutengeneza beef. Na wewe ukiyaona unayapisha.
Yani kwa sababu ni vitu vidogo tu, hamna mtu anayenitisha. Vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye game yani haviwezi kuleta bifu na mimi.